Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na kisha tuzingatie kwamba sisi katika zama hizi, katika wakati huu tunaishi katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Awal au mwanzo kuliko yote, yatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala hii ataya ambayo ametupa kuweza kuipata Ramadhan na kadhalika kulipata hilo kumi la mwisho la Ramadhani, kumi ambalo Bwana Mtume amelisifia kwa kila namna, kwa kuanza yeye kwa kusema na kadhalika kwa vitendo. Laqad jaa fima yarwihi al-Imam Muhammad ibn Idris al-Bukhari, Muhammad ibn Ismail al-Bukhari wa Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri anhuma anna Aisha radhiyallahu anha qalat kana alayhi salatu wassalam idha jaa al-ashru al-awakhir min Ramadan ahya al-layl wa ayqadha ahlahu wa shadda mizara. Anatuhadithia Mama Aisha, mke mpenzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ilivyokuwa ya Bwana Mtume katika mwezi wa Ramadhani na hasa hasa katika kumi hili la mwisho, kwamba yeye Bwana Mtume Ramadhani ikiingia, kwanza kana ajwada nas, Bwana Mtume maarufu yeye alikuwa ni mtu mwenye ibada nyingi, juhudi kubwa sana. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na Ramadhani ikiingia tu min awwali lail, siku ya kwanza kabisa, usiku wa kwanza kabisa Ramadhani, Bwana Mtume anakuwa anafanya ibada nyingi zaidi, anazidisha kila kitu. Ramadhani anakuwa na ibada nyingi, anakuwa ni mtu wa ibada tu. Lakini linapokuja kumi la mwisho kunakuwa na vitu tofauti ambapo Bwana Mtume akivifanya, ndio Mama Aisha akahifadhi fikra hii, akavihifadhi na akatueleza. Ameeleza mambo matatu muhimu kabisa. Mambo haya ndio tutayazungumza, tuyazingatie na tuyafuate. Kwanza kabisa, Bwana Mtume alikuwa katika kumi la mwisho la Ramadhani, tofauti na sisi. Sisi watu wa leo, kumi la mwisho la Ramadhani tunakuwa ndo tumechoka na tunaanza kuhama misikitini na tunaanza kupunguza swala za tarawehe na tunaanza kukaa mabarazani, kuanza katika vikao vya karata, kwenda kutembea katika sehemu za vinywaji na kadhalika usiku, na kufanya mambo mengine ambayo hayana maana katika maisha ya mwanadamu. Sikwambii katika usiku wa Ramadhani. Ajabu, mwanzo wa Ramadhani watu wanajaa misikitini, lakini Ramadhani kile ikiendelea, likifika kumi la mwisho, tahamaki watu msikitini unakuta nusu, na kila mmoja wetu hili analijua. Kwa hakika Bwana Mtume mwenendo wake ulikuwa ni kinyume na hivi. Mwendo wa Bwana Mtume ulikuwa ni kinyume na hivi. Ilikuwa Ramadhani ikifika anakuwa na juhudi kubwa kama tunavyokuwa nao sisi, lakini sisi Ramadhani ikiendelea tunapunguza juhudi. Yeye Bwana Mtume Ramadhani ikizidi ndio anazidisha juhudi. Mama Aisha anahadithia, likifika kumi la mwisho Bwana Mtume ahya al-layl, alikuwa akikesha usiku kucha. Ahya al-layl, anahuisha usiku mzima Bwana Mtume bil ibada wa dhikri, kwa ibada na sala na mambo mengine, usiku kucha Bwana Mtume. Sisi ndo tunahama misikitini na kuwa tumechoka na kuanza kutoa hoja na dalili kwamba kwani tarawehe yenyewe si sunna tu bwana, kwani hata kama ukiswali 8 si inatosha, kwani hiyo witri ukiswali moja si inakutosha vile vile. Mambo yamekuwa magumu siku hizi, kila mmoja ana asbabu nyingi sana, na huku anadai kwamba yeye amfuata Mtume. Mtume gani unamfuata wewe? Mtume unayemfuata wewe kama ni Muhammad hakuwa hivyo, alikuwa ni kinyume na hivyo. Alikuwa yeye Ramadhani ikifika anakuwa na juhudi kubwa, na kumi la mwisho anazidisha mpaka nyumbani kwake anahama kabisa, anahama msikitini kucha Bwana Mtume anaswali. Na tukimwangalia Bwana Mtume, hii ilikuwa ni tabia yake mwanzo kabisa wa wahi, mwanzo mwanzo kabisa Mwenyezi Mungu anampa wahi Bwana Mtume, akampa na nyenzo ya kusimamia, nyenzo ya kutegemea, nyenzo ya kumsaidia.
Baada ya kushuka Iqra, ikashuka sura nyingine, tahamaki Mwenyezi Mungu sura ya 3 tu anamwambia Bwana Mtume, ya ayuhal muzammil qumil layla illa qalila, simama usiku uswali kucha isipokuwa kidogo, nisfahu, swali nusu nzima usiku, au zid alaihi, au zidishe, warattil alqur'ana tartila. Kwa nini Mtume anaambiwa hivi? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tunakutayarisha usimame usiku uswali, upate kuwa na ibada nyingi, upate kuwa na utulivu, kwa sababu tutakuteremshia kauli iliyo nzito ambayo ni Qur'ani. Kwa sababu wewe Muhammad, inna laka fi nahari sabhan tawila, hakika wewe mchana unakuwa na mambo mengi, ni kadha kadha, mambo chungu zima, lakini usiku kunakuwa na utulivu fulani hivi. Swala za usiku, ndugu zangu, Bwana Mtume katika wasia aliyopewa na mwalimu wake Jibril akamwambia, mwanafunzi wangu Muhammad, mimi ninakusia, ish ma shita fa innaka mayyit, wahbib man shita fa innaka mufariqun bih, wa'mal ma shita fa innaka majziyun bih, wa'lam. Anamwambia ninakuhusia hapa duniani ishi utakavyo, lakini iko siku utakufa Muhammad, iko siku utakufa. Hichi kifo hakijamwacha mtu, kimemchukua babako Adam kikenda mpaka babako Ibrahimu mpaka Ismaili, na wewe Muhammad utakufa. Innaka mayyit, wewe utakufa, wa innahum mayitun. Muhammad, ninakuhusia ujue iko siku utakufa. Ish ma shita, ukipata 50, 60, 70, 80 na iwe 200 mtu kaishi, sasa ndo ni mwisho wake, mwisho utakufa. Fa innaka mayyit, utakufa. Akamwambia tena, wahbib man shita, mpende umpendaye. Kama una mke wako ampenda sana, mpende, tayyib. Unampenda mwalimu wako, mpende, haijakatazwa. Unampenda rafiki yako, mpende. Unampenda shekhe wako, mpende. Unampenda nduguyo, mpende. Lakini ujue iko siku utatengana naye, iko siku utatangulia kaburini, aye juu akufukie, ama atatangulia wewe, wewe ukae juu mfukie. Hili Muhammad lielewe, lielewe mapema, ninakufahamisha. Wa'mal ma shita, tena nakusia tena Muhammad, fanya utakavyo, lakini elewa, fa innaka majziyun bihi, utafungamanishwa na amali zako. Kila mmoja katika sisi anafungamanishwa na amali zake. Amali zake anakwenda nazo kila pahala mpaka siku ya kufufuliwa. Kila mmoja katika sisi marhunun, amefungamanishwa na amali zake. Jibril anamwambia mwanafunzi wake Mtume sallam kwamba Muhammad, elewa kwamba wewe iko siku utalipwa amali zako, lakini kubwa zaidi ninakuhusia, wa'lam, kaa ukijua, anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, hunna mahallu shahid. Muhammad, tambua kwamba utukufu wa Muislamu, aweza kuwa Muislamu wa kawaida, aweza kuwa shekhe, aweza kuwa mwalimu, aweza kuwa ustadhi, aweza kuwa yote, lakini utukufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni kisimamo chake cha usiku. Kwa maana kwamba bila qiyamu llaili huna utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Haya maneno ya Jibril amuhusia Nabii Muhammad sallam. Ikiwa wewe kuswali kwako ni mbele za watu tu maisha, ukiona umekuwa watu wengi ndio unakwenda msikitini, unaonekana dhuhuri, la asiri, tayib, ndio inavyotakiwa uswali, watu wakuone, ndugu yetu Muislamu. Lakini basi huna nafasi wewe na Mwenyezi Mungu wako, huna mujawara, huna wewe nafasi wewe na Allah peke yako, nafasi hii huna. Una nafasi yani wewe na mke wako nyumbani kwenu, chumbani kwenu. Una nafasi wewe na mwanao mkakaa ukamuonya kitu. Una nafasi na rafiki yako mkaenda pahala kutembea. Una nafasi na mamchungu zima wewe katika dunia hii. Lakini je, nafasi ya wewe na Mwenyezi Mungu unayo? Shay'un muhimun jidda. Kila mmoja atuulize sisi, Mwenyezi Mungu amemweka makamu gani kwake? Pahala ambapo anasimama yeye na Mwenyezi Mungu tu, hakuna mtu anamuona mwingine. Maimam salafu na salih walikuwa wakisimama usiku mpaka yule mtu mke wake haya habari kama huyu bwana anakasimama na sali, jinsi anafanya siri, ni yeye na Mwenyezi Mungu wake tu, hakuna mwingine ajuae. Ndivyo alivyokuwa salafu salih. Na inapokewa Mtume kasema kisimamo cha usiku, qiyamul layl, da'bu salihina, ni mwenendo, ni tabia za wacha Mungu, watu wema. Ukijiona mwenendo huu unajitilia shaka, humo katika watu wema. Haya maneno ya Mtume, hadithi sahihi kabisa, wamesahihisha maimamu wengi katika maimamu wa ahlul hadith. Qiyamul layl da'bu salihina, tabia ya wacha Mungu ni kusimama usiku kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume alihusiwa ni hili.
Na baada ya kuwa mtume anasimama mbele tena Mwenyezi Mungu akamwambia tena, inna rabbaka ya'lamu, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar. Mwenyezi Mungu anajua Muhammad unasimama usiku. Inna rabbaka ya'lamu, Allah anajua, Allah Mwenyezi Mungu wako anajua annaka taqumu, wewe unasimama Muhammad usiku. Bwana Mtume akauchukua wasia huo wa Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alivyomwambia, wa minal laili fatahajjad bihi, usiku amka katika kitanda chako, poacha usingizi, ondoka, sali swala ya tahajjud usiku. Nafilatan lak, hii ni sunna kwako wewe. Kwa nini? Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mwenyezi Mungu, inatarajiwa Mwenyezi Mungu akuinue, akusimamishe katika pahala ambapo pakuhimidiwa na nyumati zote, mitume wote, ambao ni cheo siku ya kiyama Bwana Mtume anatarajiwa akipate, ili apate kutuombea sisi. Cheo hichi mtume akakipata kwa kuwa aliambiwa na Mwenyezi Mungu, wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak, nafilatan lak, sunna yako wewe Muhammad. Ikawa Bwana Mtume haachi kabisa kusali usiku, kila siku usiku anasali. Na tena sio swala hizi tunaswali sisi dakika 2 3, dakika 20 25, hapana. Mtume anaswali mpaka miguu inavimba. Mama Aisha anahadithia, anasema kwamba Bwana Mtume alikuwa anaswali kucha mpaka tatafattar qadamahu, miguu yake inapiga wekundu, inavimba damu, inavia damu. Anaambiwa, Muhammad, kwa nini unajitesa namna hii? Mwenyezi Mungu ameshakusamehe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Kama ni matatizo, makosa hapa na pale, Mwenyezi Mungu ameshakusamehe, sio uliofanya tu, hata yale ambayo hujafanya kisha kusamehe. Kwa nini unajitaisha namna hii? Bwana Mtume anajibu bilisanin mubin, bilisan mubin, bilisani shukri. Anasema Bwana Mtume, afala akuna abdan shakura, ni kweli nimesamehewa, basi mimi siwi mja mwenye kushukuru. Wa min huna nataallam au nataarraf anna qiyamu al-laili min ash-shukri lillahi ta'ala. Hapa tutajifundisha vile kwamba qiyamu al-laili ni moja katika namna ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiwa huna tabia hii ya kusimama usiku, wewe humshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizokupa. Na ndio maana Bwana Mtume akisimama usiku kila siku, alipoambiwa kwa nini unajitesa namna hii, alijibu nini? Afala akuna abdan shakura, basi mimi siwe mja mwenye kushukuru. Kana kwamba kushukuru Mwenyezi Mungu hasa katika neema zake ni mtu kusimama usiku. Jambo la kwanza, ayuha al-ahibba, Bwana Mtume alikuwa ahya al-laila, akisimama usiku kucha na akiswali. Na Mama Aisha na hadithi ya tena anasema, la a'lamu na sallam qara al-Qur'ana kulla fi laila, mimi sikupata kujua, sikupata kuona Mtume akisoma Qur'ani yote usiku, wala qama al-laila hatta as-sabah, wala sijapata kumuona Mtume Muhammad, yani mume wake Mama Aisha, akiswali kucha mpaka asubuhi, wala sama shahran kamilan, wala sikumuona akifunga mwezi mzima katu hata siku moja, ghaira Ramadhan, isipokuwa Ramadhan. Ina maana katika siku za kawaida Mtume anaswali lakini analala, kama Mwenyezi Mungu alivyokuwa alimwambia qumil laila illa qalil, qalila manake naam, lala kidogo. Kwa hiyo Bwana Mtume alifuata maneno kama haya, akawa anaswali muda mrefu sana, lakini vile vile analala. Lakini Mama Aisha anahadithia kwamba sikupata kumuona mimi akihuisha usiku mzima kwa qiraa na sala isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani. Na kisimamo cha usiku, ndugu zangu, ndiyo moja katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani kwamba watu wema wamefanikiwa kwa sababu ya mambo haya. Kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa sehemu ndogo ya usiku ndo wanalala. Wa bil ashar hum yastaghfirun, wakisubiri mpaka alfajiri pale wao ndipo wakileta vitu vyao mbele ya Mwenyezi Mungu, za istighfar na dua nyingine. Ndivyo walivyokuwa wacha Mungu. Yeye Bwana Mtume maneno haya alishushiwa akiwa Makka. Suratul Muzammil imeshuka Makka. Bwana Mtume maneno haya na mafundisho haya akaanza kuyatekeleza. Kadhalika alifika Madina, jambo la kwanza kabisa kuambia watu wa Madina, anahadithia Sayyidina Abdullah ibn Salam radhiallahu anhu, anasema kwamba Bwana Mtume alipokuja Madina aliwaambia ama alituambia, ya ayuhan nasu, enyi watu, afshu salam, at'imu at'am, adama siyam, aslu arham, sallu bil layli wan nasu niyam.
Awala, mwanzo kabisa Bwana Mtume anaingia Madina, watu wa Madina wana shauku ya Bwana Mtume, wana hamu ya Bwana Mtume, wataka kusikia Mtume wetu anatuambia nini, anatufundisha nini, wako tayari kupokea mafunzo. La kwanza kabisa na hadithi ya Abdullah ibn Salam anasema Mtume kufika Madina, jambo la kwanza kutuambia, katuhusia mambo manne kwa matano. Afshu salam, mkipita hivi mkikutana majiani, toleaneni salamu, msiwe kama Yahudi, tolee salamu. Wa at'imu ta'am, na muwe na tabia ya kulishana chakula, ya kupana chakula. Wasilul arham, na vile vile msitupane, muwe na tabia ya kuungana, ndugu yako mtazame, nenda kwake, rudi kwake. Lakini vile vile wasallu billaili wannasu niyam, usiku wakati watu wamelala, msimame muwe mnasali. Wasia wa Mtume kwa watu wa Madina. Angalia mtiririko, siyaq ya qiyamul laili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimusia Bwana Mtume katika aya za mwanzo kabisa, qumil laila illa qalila. Jibril alimusia mwanafunzi wake, wa'lam anna sharafu al-mu'min biqiyamuhu bil-laili. Bwana Mtume anawahusia masahaba. Kwa nini sisi tunashindwa kufuata wasia kama huu? Wamesema maimam, alivyoulizwa Sayyidina Ibrahim ibn Adham na bwana mmoja, mimi nataka kusimama usiku lakini nakuwa mzito, nakuwa nimechoka na usingizi mwingi. Akamwambia, la'alla dhunubuka qayyatuka, wewe una dhambi zinakufunga. Bas, dhambi zinakufunga. Ukijiona mzito, jijue kwamba kuna mambo yanakufunga, unashindwa kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna mambo mabaya unafanya, unajua mwenye. Imam Ibrahim ibn Adham akamwambia, kuna mambo unafanya wewe, haya mambo yanakufunga, huwezi. Kwa sababu hii qiyamul layl dabu salihina, ni mwenendo wa watu wema. Kama humo katika wema huwezi, utafanya kila njia, lakini huwezi kusimama usiku. Tayib, hili ni jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume Mama Aisha anahadithia Mtume alivyokuwa akifanya katika mwezi kama huu, katika siku kama hizi za mwisho wa Ramadhani. Pili, Mama Aisha anasema wa aiqadha ahla, alikuwa yeye Bwana Mtume anawaamsha watu wake. Subhanallah, sisi tunaambiwa na Mwenyezi Mungu sarahan, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muwaokoe na watu wenu, familia zenu kutokana na moto. Vipi wewe unakuja kuswali hapa tarawehe, unakuja pengine qiyamul laili, unashughulika na mambo, lakini huna habari na mke wako wala na mwanao. Siku ya kiyama utakuwa na deni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kizazi chako ulichokizaa ambacho hukukihimiza mambo mema. Twaona mfano Bwana Mtume anawainua watu wake, aiqadha ahla, anawaamsha. Na Mama Aisha anasema kwamba Bwana Mtume hii ilikuwa ni kawaida yake, alikuwa usiku akiswali, idha arada an yutira, akitaka kumaliza kuswali witri rakaa tatu, anamwamsha na Aisha, simama mke wangu, mwabudu Mwenyezi Mungu, simama. Hii ni kawaida yake. Lakini katika Ramadhani anawaambia hakuna kulala kucha, watu waswali waabudu Mwenyezi Mungu. Tuko wapi sisi na mafunzo ya Bwana Mtume? Tuko wapi na wapi sisi? Mmoja katika watu wema, katika mashekhe wakubwa kabisa, maimam, alikuwa na wanafunzi wake anawasomesha mambo chungu zima. Yule bwana yakamfika mauti akafariki. Baada ya muda kama mwaka hivi, mmoja katika wanafunzi wake wakubwa, yule ambaye mcha Mungu sana, ambaye kashika makamu yake, akamuota usingizini. Kama sikosei, nafikiri sahibu Sufia, Sheikh Sufia akiitwa al-Imam al-Junaid rahimahullah, akauota usingizini, akamwambia ya sheikhana, ya muallimana, kaifa liqa'uka ma'a Allah, vipi mkutano wako na Mwenyezi Mungu? Tangu tumekuzika tunakuombea dua kadha, lakini hatujui nini kinaendelea huko. Akamwambia nini? Akamjibu shekhe akasema, dhahaba al-isharatu kulluha, hakika yale mambo ishara, dalili ambazo tulikuwa twazitarajia, labda nimetoa zaka, labda nimetoa sadaka, hapa nimelisha maskini, hapa nimejenga msikiti, hapa nimemsaidia nani, pale nimefanya kadha, mambo chungu zima tuliyafanya sisi tukatarajia ishara kwamba atasaidia akhera, lam yanfauna kullu, hayajatusaidia hata siku moja. Akasema nini? Illa rukaiatin kunna naqumu biha fi jawfi llaili, kilichonisaidia ni rukaiat, hakadha bisighati tasghir, rukaiat, kilichonisaidia ni vile vijirakaa, Kunna naqumu biha fi jawfi al-layli, ambao tulikuwa sisi twasimama usiku katika pinga pinga la usiku, twasimama. Si unakumbuka mwanafunzi wangu, tulikuwa tunasimama usiku kadha kadha, labda nusu saa, labda dakika 20, vijirakaa, anasema rukayat, vijirakaa vile ndio ilivyosaidia. Dhahaba al-isharat kulluha, yote yale ambayo tulikuwa tukatarajia, yote yale hayajasaidia kitu. Kilichonisaidia mimi rukayat, vijirakaa vile ambavyo tulikuwa tunasimama usiku, kama unakumbuka. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wema. Basi anahadithia Mama Aisha kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anamuamsha wakati wa witri, lakini katika mwisho wa Ramadhani anamuamsha kumi zima, anaamsha watu wake wote wa nyumbani kwa ajili ya jambo kama hili la sala. Katika jambo ambalo umma huu umeliteketeza, katika jambo ambalo umelitelekeza ni kuwaacha kina mama katika suala la ibada. Katika musimu kama huu, katika musimu wa kuvuna, hakuna anojua katika sisi kwamba anaweza kuipata Ramadhani ijayo. Kadhalika hata mama nyumbani amke mtoto hawezi kujua Ramadhani ijayo itakuwaje. Kwa hivyo kipindi hichi ambacho Mwenyezi Mungu anakupa kitumie vizuri. Simama usiku kwa ajili ya Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu, mnenda mwendo wa watu wema, fata mwendo wa Bwana Mtume, fata wasia wa Jibril kwa mwanafunzi wake. Hili ndugu zangu lilikuwa jambo la tatu, ya pili. Na jambo hili ukifanya litakuokoa na kishindo cha siku ya Kiyama ambacho Mwenyezi Mungu anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Siku hii mtu atakimbiwa na familia yake yote. Bila shaka ikiwa umewahimiza katika ibada hawatakukimbia, lakini watakuwa na wewe. Jambo la tatu ambalo Bwana Mtume alikuwa katika kumi la mwisho anafanya, washadda al-mizara, washadda mizara, washadda mizara. Ma maana? Maana yake nini? Kinayatun an al-istidad lilibada wal-ijtihad fiha ziyadatan ala al-mu'tad. Wanasema maimam, nini maana ya maneno haya? Hii ni ziada ya kujitayarisha na kujifunga kwa ajili ya ibada za usiku. Ndio hii shadda mizara. Manake kwa Kiswahili safi kabisa ni kwamba Bwana Mtume alikuwa anafunga mkaja. Hichi ndio Kiswahili safi kabisa kwa wenye kujua Kiswahili. Maana wengine hawajui mkaja ndio kitu gani, unafunga wapi, hawajui. Lakini Kiswahili safi, kufunga mkaja manake ni kulivaa jambo, kulikusudia, kulitilia nia, kulivalia njuga. Kulivalia njuga jambo kwamba sasa mimi hili nitaliingia vizuri. Anaingia mtu 100 juu ya 100. Ndio Mtume alivyokuwa. Na maarufu katika mambo yenye kueleweka ni kwamba jambo mtu analolipenda likikaribia mwisho ndo huwa anazidisha, sio anapunguza. Wewe angalia wachezaji wa mpira, timu ya mpira yacheza mpira, basi ukiangalia kocha katika dakika ya mwanzo anakuwa kakaa kitako pengine ama kasimama tu, lakini dakika 15 za mwisho kocha yule anasimama tena, anakuwa mkali tena kama kapanda wazimu, anapiga kelele, wewe rudi huku, nenda huku, kamkabe huyu, piga hivi, inakuwa kama yeye anacheza mpira ule. Kwa sababu nini? Kwa sababu dakika zimekuwa za kuhesabika, dakika za lala salama. Ndugu zangu, maisha yetu yote hapa duniani yapo katika dakika za lala salama. Maisha yetu yote duniani yapo katika dakika za lala salama. Ukipata kipindi kama hichi cha Ramadhani, tena katika kumi la mwisho, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na njia moja wapo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kusimama usiku kuswali kama ambavyo ametufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, tunatakiwa kila mmoja wetu akae kitako ajifikirie, tangu kazaliwa anaamka asubuhi na usiku analala. Analala tu. Halafu ajiulize, nani kafanikiwa kwa kulala sana? Hakuna hata mtu mmoja aliyefanikiwa kwa sababu ya kulala sana. Lakini watu wanafanikiwa kwa sababu ya kuamka na kuyafuatia mambo. Kama ukiendekeza usingizi, ndugu yangu, wallahi utakufa maskini. Iga mwendo wa watu wema. Kama ni usingizi, kumbuka wako katika makaburi watu wameshalala miaka 50. Watu katika makaburi wameshalala miaka 500. Katika makaburi watu wameshalala miaka 1000. Wako masahaba katika makaburi wameshalala miaka 1400 na utakwenda kulala kule dahra kule utakwenda kulala. Duniani si pahala pa kulala ndugu yangu. Ni pahala pa kuamka, pahala pa kukesha usiku, pahala pa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tumeteremsha hii Qur'ani katika usiku uliotukuka.
Wama adraka, na nini kitakujulisha ukajua usiku gani huo? Lailatul Qadri khairun, taarif ya usiku huu ni ambao ni kitu kilicho bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Taamal, ikiwa unatafuta kazi kucha na kesha kwa kufikiria kesho nitakwenda fanya vipi. Kama wafanya mtihani kijana na kesha siku mbili tatu, wiki mbili, wiki nne, kwa sababu ya jambo la kupasi mtihani ambao kama atafanikiwa mtihani ule atapata kazi, atafanya miaka 20, miaka 5, miaka 30, miaka 50, kamaliza, kafa, kaondoka duniani. Kama pengine atakwenda kupata kitu kikubwa, labda biashara, biashara ile atapata faida ya kumsaidia miaka 5, 10, 50. Mwenyezi Mungu anakuambia kuna biashara ya kukusaidia miaka 83, unalala. Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, siku hiyo ama usiku huo ni bora kuliko miezi 1000. Unalala. Bila shaka hujafahamu cheo chako bado. Mwenyezi Mungu amekupa ataa ya usiku huu, amekupa hidaya, utafute. Bwana Mtume alikesha katika kumi la kwanza, akaona huku sipo, akakesha kumi la pili, akaona sipo, akakesha kumi la tatu. Hapo ndo akawaambia masahaba, jamani nye, Lailatul Qadri imo katika kumi la tatu. Na tena akawaambia kwamba itamisuha, itafuteni katika siku za witri hizi, Lailatul 21, 23, 25, 27, 29, itafuteni katika siku kama hizi. Mtume akasema, kwa sababu tayari ameshapita yeye Mtume, katuwepesishia sisi. Ya laiti kama Mtume hajatuambia hivi, ilikuwa wajibu wetu sisi kwamba katika Ramadhani Lailatul Qadr kuitafuta tangu mwezi wa mwezi. Unakesha mwezi mmoja kwa kupata miezi 1000. Taamal, angalia ile faida yake. Unakesha mwezi mmoja kwa kupata miezi 1000. Hakuna benki hata moja duniani inayolipa moja kwa elfu. Hakuna benki hii, hakuna benki kama hiyo. Mwenyezi Mungu anakulipa usiku mmoja sawa na miezi 1000. Unalala? Aibu. Muislamu mwenye kujua dini yake, mwenye kutambua, hawezi kulala hata siku moja, au usingizi hata siku moja. Siku moja Bwana Mtume alikuwa usiku anaswali, akashtuka, sema subhanallah, balaa zimeshuka chungu zima. Akasema nani atawaamsha waliolala jamani balaa hili? Balaa limeshuka usiku. Mtume asema nani atawaamsha waliolala balaa hili? Wale waliokuwa macho wakileta istighfar, wale wamepona na balaa lile. Mwenyezi Mungu akasema tena katika Qur'ani kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sisi tumeteremsha katika Qur'ani hii katika usiku wenye baraka ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Usiku huo ndugu zangu ni usiku ambao una kila sifa njema. Wakati hautoshi kueleza, lakini usiku huu wataka saa nzima ya kuelezea mambo yake. Watu wema salafu saleh ukiangalia katika vitabu vyao unaambiwa walikuwa katika hizi siku zilizobakia hizi, mtu anavaa juba lake na kila kitu anapendeza kabisa, anakwenda msikitini, asema Mwenyezi Mungu katupa ataa jambo jema, lazima tuje kulipokea kwa heshima. Lailatul Qadr. Angalia, si kama wanakesha tu, wanakesha na hali ya kupendeza kabisa. Mwenyezi Mungu ametupa jambo jema, lazima tuje tupokee hali ya kuwa tunapendeza. Wakivaa mavilemba yao majuba yao katika Lailatul Qadr, wamekaa hivyo katika siku ambazo watarajiwa. Lakini sisi tuko wapi? Tumeghafilika kabisa, tuko mbali kabisa, hata habari hatuna. Tunalala na kuamka na kulala na kuamka. Utafikiri watu walitajirika kwa sababu ya kulala na kuamka. Ukilala sana shekhe, utakuwa muflis duniani na utakuwa muflis akhera. Allah, ayuha alikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa taala ya'murukum bi amri bada fi bi nafsihi وثنى ملكة المسبحة بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا عمك يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا قيامنا يا إلهنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن لك في هذه الأيام والليال نفحات وجوائع عطيات تجود على من تشاء من عبادك، فاجعلنا اللهم ووالدنا ممن سبقت له منك المناية. اللهم اتق رقابنا من النار، اللهم اتق رقابنا من النار، اللهم اتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.